Huku taarifa zikisambaa kuhusiana na mashambulizi yaliyokuwa yakiendelea katika chuo kikuu cha Garissa na hata Waziri Nkaissery kutoa hakikisho kwamba operesheni ilikuwa imekamilika, hakuna aliyefahamu kwamba kuna wale walikuwa wamejificha ndani ya shule hii. Kwa msichana huyu Bi Cynthia Cherotich haamini hadi leo kwamba alijinasua kutoka kwa mikono ya magaidi.
Najua before that tulikuwa tumeenda class ya 4 hiyo ya monographs, sababu hatukuwa na lights in the ground floor. Sasa tukaamua kuenda class. Vile tulikuwa class, kuna classes yenye haikuwa na stima, tukahamia class ingine, tukasoma hapo kidogo halafu watu wa CU wakasema mtupalie tutumie hii room sababu theater hall hatukuwa na stima tena na security lights ilikuwa imezimwa. Sa everywhere ilikuwa dark except the nini classes yenye ya juu first floors. Sasa tukasoma kwa room ingine halafu within some about 5 minutes tukasikia mlipuko wa risasi from the gate yenye ilikuwa ikikuja in our direction ya classes. Tukatoka nje, halafu kuona watu wanaendelea kupiga risasi, tukakimbia mpaka room. Kwa room yetu wasichana wengine bado walikuwa wakilala.
Na kabati ndilo lilomsaidia, ila siku zilivyokuwa zikisonga ndivyo alivyokuwa akipoteza nguvu kutokana na ukosefu wa lishe.
Nilikuwa nimechoka sana sababu nilikuwa nimejikunja. Nilikuwa nahisi njaa na nilikuwa nataka maji. Sasa nikakunywa lotion, kulikuwa na lotion hiyo ya kujipakia, nikakunywa yote.
Na kwa muda wa siku 3 alilazimika kunywa mafuta hayo, ishara kwamba alikuwa tayari kufanya kila awezalo ili mradi tu aweze kuiona siku ya pili.
Hao watu wenye walinipata sasa waliingia leo, wakakuja kutafuta kila mahali. Sikuwa najua hawa ni wa Kenya, hawa ni askari kabisa. Sasa wakajaribu kutoa nguo yenye nilikuwa nimetumia, alafu akajua kumbe kuna mtu hivi, kwa sababu alitunga tunga tu na hiyo kitu yao kusikia kama kuna mtu. Sasa wakajua kuna mtu sababu walinitunga. Sasa nikafanya hivi, akasema toka msichana, you are now in the safe hands.
Ni masaibu ambayo wengi watajiuliza ni vipi aliweza kumaliza siku 3 na kuponea kwa mafuta ya kujipaka tu. Kweli penye nia pana njia. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.